And joining us from Kisii is our reporter, Fred Muturi. Fred, Elvis says that from the interview he's just had that some businesses have stalled because of this protracted election period. How is the situation on your end?
Thank you so much. We are coming to you live from Keroka town, a town that borders Kisii and Nyamira County. And we see from this protracted election, we can find that in Kisii and Nyamira County, we have people from the Matatu community, people who had incurred a lot of losses during and after the elections. And some of them have still parked their vehicles, fearing that if they ply the routes of Kisii, Migori, Kisumu, and some parts in the parts of Rift Valley, they can incur more losses, maybe they can be attacked on the way. And here I'm joined with some of them who can speak to us. Kwa majina ndugu waitwa nani?
I'm Jackson Makoro.
Yeah. Na understand kuwa nyinyi hapa mmekuwa ni wahudumu wa matatu kwa siku nyingi sana.
Yes.
Siku baada ya uchaguzi na hata kabla ya uchaguzi mulipitia yepi?
Before and after election, our business community and matatu industry was very peaceful. People were generating very good revenue. But during the electioneering period, we had a lot of problems. We had economic depression. We had economic depression. People of matatu had feared not to travel to our bordering counties like Migori, Homa Bay, Siaya, Kisumu, and the rest, and Transmara. This is because of fear of threats, and indeed, each and every individual, including the matatu owners, they had fear that their vehicles could be burned.
In your own observation, are you seeing a sign of normalcy that is going to return, or are you still fearing and you're still not going to ply in those routes?
There is a big anomaly. One, the business flow is very low as per but the percentage, because matatus, they are only operating within Kisii and Nyamira County. They don't move to Migori County because of fear. Yes.
All right.
And in that case, there is what we call economic depression.
All right.
Yes.
Thank you so much. You've heard there, Linda. Let me speak to another person here. Kwa majina ndugu waitwa nani?
Mimi naitwa Sylvester Ongoto.
Sylvester Ongoto.
Ongoto. Yeah.
Sylvester Ongoto, tumeona kuwa kumekuwa na shida hapa na pale wakati wa uchaguzi na hata baada ya uchaguzi. Naona kuwa mnahofia kuyaweka magari yenu katika barabara za Kisii, Migori na kadhalika.
Ni kweli.
Ni nini kinaendelea?
Ni kweli. Tunahofia sana sababu hata tukienda kwa maneiba zetu hapa juu hizi kaunti ambayo tunapakana hapa, tunahofia sana. Hata pesa zimekosekana, hata tunaogopa sana hata maloni itaweza chukua magari sababu tuko na gari za loan. Hiyo ndio shida tumeona. Kwa hivyo tunaomba serikali ingekuja pamoja, hao wawili wanauliza president wakae pamoja, waelewane, angalau wapate one way forward. Ni ndio hata sisi usalama iko hapa chini, sababu wao wako sawa, sisi ndio tunaumia.
All right.
Ni kweli.
Okay, asante sana. I'm joined here by another person here who is also a matatu operator in Kisii, in Keroka route. Na route gani umeniambia?
Mi uply Kisii Nairobi.
Kisii Nairobi. Umepata changamoto zipi wakati unaendelea na biashara yako ya matatu?
Sa kwanza kabisa kwa majina mimi naitwa Enoch Osoro.
Ndio, asante.
Mi uply route ya Kisii Nairobi. Sasa especially sasa kabla ya elections biashara ilikuwa sawa, tulikuwa tunabeba watu tukipeleka Nairobi, tunawarudisha huko. So this time, especially after the elections, we've not been getting these customers from this place here, from Kisii to Nairobi. They are very scarce, hawako sana. So tunaona badala ya kuenda na gari bila watu, especially una park. So ukipark ni kumaanisha hujapata pesa ya siku hiyo, na kuna vitu tunaenda lazima ukule, lakini hujapata pesa. So ile kitu nilikuwa na appeal for kwa country yetu kwa sasa ni kwamba President Kenyatta and the Right Honorable Raila Amolo Odinga wakuje pamoja, waongee, waelewane, kama ni kutengeneza serikali watengeneze, ndio sisi wanabiashara especially watu wa matatu tupate angalau wasafiri wakisafiri sehemu moja hadi nyingine, inakuwa rahisi tunapata. So kama wataendelea namna hii, kwa sababu tumesikia Raila akisema wanaweza susia vitu fulani ABCD, so bado tutaendelea kuumia kama hawatakuja pamoja. So naomba wakuje pamoja, watu wote tuhimize imani, especially tukuwe na amani, tusianze kupigana kwa sababu watu kutoka Kisii, especially watu wa Migori hawakuje Kisii na magari hizo hazipiti Kisii ukienda Migori, sababu tunahofia. So tuwe na usalama, tuwe na amani, ndio hata watu wa Migori tuwabebe kutoka Migori wakienda Nairobi, so tupate usalama barabarani. Kwa hivyo viongozi wetu tafadhali nawaomba wakuje pamoja, wakuwe kitu moja, kwa sababu hii Kenya ni kubwa kuliko wao.
Ni kubwa kabisa kuliko wao. Kwa so naomba wakuja, asante sana.
Aya, asante sana, asante sana. Akisa, as you can see, we still have a serious economic pinch here in Kisii and Nyamira County from the business community, more especially the Matatu ones. Back to you, studio.